Mvutano mkubwa umeibuka jijini Washington baada ya wabunge wa chama cha Democratic kuingia katika makao makuu ya USAID wakifuatwa na wanahabari, wafanyakazi na watu wengine. Hatua hii imechochewa na jitihada za Rais Donald Trump za kulifunga shirika hilo la maendeleo la kimataifa la Marekani ambalo linatoa msaada wa kibinadamu duniani. Senator Chris Van Hollen alirusha moja kwa moja tukio hilo kwenye akaunti yake ya X, likiwaonyesha wabunge wakipita kwenye jengo la USAID kwenye vifaa vya ukaguzi wa usalama. Kabla ya matangazo kukatika, afisa mmoja wa idara ya usalama wa ndani DHS alionekana akifuatilia hali hiyo. Msaidizi wa seneta alisikika akisema kuwa wabunge hao wangeweza kufanya mkutano na wanahabari. Wabunge wa Democratic wamepinga vikali hatua ya Trump ya kuivunja USAID, wakisema kuwa ni kinyume cha sheria na wakisisitiza Elon Musk aliyeteuliwa kuongoza idara ya ufanisi wa serikali DOGE hana mamlaka kuvunja shirika la serikali. USAID hutoa msaada muhimu wa kuokoa maisha na inahusiana moja kwa moja na usalama wa kitaifa, ikiwemo kufadhili ulinzi wa wafungwa wa Islamic State. Mataifa yanayopinga Marekani yanasherehekea mgogoro huu wakiona kuwa ni kudhoofika kwa ushawishi wa Marekani duniani. Ni bunge pekee lenye mamlaka ya kubadilisha au kufuta USAID, hivyo hatua za Trump na Musk ni kinyume cha sheria. Mbunge Gary Connolly alikosoa vikali nafasi ya Musk akimtaja kama bilionea asiyechaguliwa na akahoji mamlaka yake katika masuala ya serikali. Hakuna mtu aliyemchagua Elon Musk kuivunja USAID. Bunge ndilo lililoanzisha shirika hili. Kama unataka kulibadilisha, unapaswa kubadili sheria. Hili ni swala la bunge, sio swala la bilionea asiyechaguliwa. Connolly aliongeza kuwa kama Musk anataka kuongoza USAID, anapaswa kuteuliwa rasmi na Trump na kupitishwa na Senate. Kila laheri kupata uthibitisho wa Senate, alisema kwa kejeli. Uteuzi wa Musk katika DOGE umekosolewa vikali kwa sababu haukupitia mchakato wa uthibitisho wa bunge wala uchunguzi wa mgongano wa kimaslahi, hali inayozua wasiwasi juu ya uwazi wa maamuzi yake. Akiwa ikulu ya White House, Rais Trump jana alisaini amri ya utendaji inayoagiza maafisa wa serikali kuanza mchakato wa kuanzisha mfuko wa utajiri wa taifa. Trump aliendelea kulishambulia USAID akidai kuwa ni shirika lenye udanganyifu mkubwa na kwamba limekuwa likitumia vibaya fedha za serikali. Wamekuwa na wazimu kabisa, Trump alisema. Walikuwa wanatoa pesa kwa watu na mashirika yasiyostahili. Ni udanganyifu mkubwa, lakini tutatoa ripoti. Hata hivyo, Trump alikiri kuwa dhamira ya USAID ina manufaa. Dhana ya USAID ni nzuri, lakini yote yanategemea nani anayeongoza, alisema. Kuhusu nafasi ya Musk, Trump alisisitiza kuwa hawezi kufanya chochote bila idhini ya Ikulu. Musk hawezi na hatofanya chochote bila idhini yetu. Trump alisema, tutampa idhini inapofaa, isipofaa hatutampa. Baada ya mvutano huu, hatma ya USAID bado haijulikani, huku wabunge wa Democratic wakiahidi kupambana kisheria ili kuzuia kuvunjwa kwake.
We are witnessing a constitutional crisis. We talked about Trump wanting to be a dictator on day one, and here we are. This is what the beginning of dictatorship looks like. When you gut the Constitution and you install yourself as the sole power, that is how dictators are made. What Trump and Elon and all of their cronies are trying to do is take away the constitutional power of Congress. We get to decide. We have the power of the purse. We get to decide where money is allocated, and it's the executive's power to make sure that that money gets to where it needs to get. When we talk about civil servants being let go, what we are talking about is not saving money. It's essentially saying they can get paid while they're home and their work doesn't get done on behalf of the American people. It is us, taxpayers, who are being ripped off. It is us, taxpayers, who are not getting the resources that we paid into.
As you probably saw, Elon Musk and his crew put a gag order on AID employees. They disconnected them from email, which is putting lives at risk around the world. So we are here to enter the building and So we can hear firsthand from whoever is here at AID, or at least witness firsthand what is happening with this Elon Musk attempted takeover, which will not stand. We will prevail. Let's go.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.